Channel 1. Taarifa zetu zote hapo kesho zitakuwa zikiwasilishwa kwa lugha ya Kiswahili
Na bila shaka mtazamaji, na sisi Waswahili tunajivunia kwamba hivi sasa lugha ya Kiswahili inatambulika kote ulimwenguni.
kote ulimwenguni. Natumai kesho Mkenya mahali popote ulipo utaweza kuitumia lugha ya Kiswahili kwa siku nzima.
Na hivi sasa naam.
Weka Kiingereza kando kidogo.
Na shuleni nakumbuka ilikuwa ni aibu ukipatikana unazungumza Kiswahili badala ya Kiingereza.
Sisi tuko tunavali
Sielewi mpaka leo ni kwa nini unavalishwa ile disc ya kwamba wewe hujui kuzungumza Kiingereza unazungumza Kiswahili.
disc.
Basi kesho pia hata shuleni kila mahali tuzungumze Kiswahili.
Kiswahili kitukuzwe bila shaka. Haya, tusonge mbele mtazamaji, kwenye darasa la lugha ishara na tunaendelea kwenye herufi tofauti tofauti, na siku ya leo tumefika M, yani M. M. N. N. O. P, wanasema P kwa sasa wale wa CBC ama P.
P.
Aha. M, N, O, P.
P.
Sawa kabisa.
Na kufikia hapo ndio tunatamatisha taarifa hizi, lakini kabla sijatoka ndani ya studio lazima nifikishe salamu.
Sawa.
Nilipokuwa natoka nyumbani napatana na mtoto wa jirani yangu, mtoto mdogo akiwa anatoka shule amevalia uniform ama sare za shule, akaniambia msalimie mwalimu Gatonye, anafuatilia sana darasa.
Asante.
Jina lake anaitwa Hudson Yasin akiwa pale Pangani.
Asante. Yasin, asante. Wewe ni miongoni mwa watazamaji wengi ambao bila shaka wanaendelea kufuatilia darasa hili na pia kutazama darubini ya Channel 1 na taarifa za KBC. Shukran kwa muda wako mtazamaji, imekuwa fahari yetu kukuletea darubini ya Channel 1 jioni ya leo. Tufanye vivi hivi tena wiki ijayo. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Mimi naitwa Ahmed Jumabalo, ukipenda niite AJB Maulana kiridhia inshallah. Basi tukutane wiki ijayo. Assalamu alaikum.
Brian Moraro amekuwa mwenzetu wa ishara. Usiku mwema.